Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislam, tunaendelea na kipindi chetu ahkam za kudiriki swala, ahkamu za kudiriki swala kwa yule ambaye kuwa ametanguliwa na imamu. Biidhnillahi taala, tuangalie masala katika mlango ule ule ambao kuwa tumeuanza, hukumu ya kuingia katika swala ya imamu, tukiwa tuko katika masala nambari 5, idha dakhalat jamaatu almasjida, kikundi cha watu watakapoingia msikitini, wawajadati almakana, na wakaikuta sehemu walipoingia hapo msikitini imejaa watu ambao kuwa wanaswali, walam tajid makana lidukhuli maa alimam, hawa walioingia hawakupata sehemu ya kuingia na wao wakaswali pamoja na imam. Fa innahum yu'dharuna fi adami dukhuli ma'ahum, katika hali kama hii watakuwa wana udhuru wa kisheria ya kutokuingia katika ile swala ya imam kwa wakati ule. Fa imma an yantadhiru aljamaata alula hatta tantahiya, imma wanatakikana wasubirie ile jamaa ya mwanzo wamalize kuswali, au yabhathu an makanin akhar, au wao watafute sehemu nyingine, liusallu jamaata bianfusihim, ili waswali jamaa wao peke yao, bihaithu la tatadakhalu aljamaatan, lakini katika kutafuta kwao sehemu iwe ni sehemu ambayo kuwa jamaa mbili hizo hazitokuwa zinaingiliana, maanake hazitokuwa ziko karibu, jamaa mbili zote zinaswali swala moja. Wa idha dakhalat jamaatu masjidan, na watakapoingia watu msikitini, wa wajadat jamaata tusalli, na wakakuta watu ama jamaa wanaswali, wa kana almakanu almutabaqi la yakfi likulli aljamaati dakhila, na ile sehemu iliyobakia haitoshelezi wale wote walioingia kuswali swala ile ya imamu. Fa innahu yadkhulu man yumkinuhu ad-dukhul, katika hali kama hii wale ambao kuwa wataweza kuingia watapata nafasi ya kuingia katika ile swala ya imamu ya jamaa ya mwanzo wataingia. Wayattasi'u lahu al-makan, wa man lam yattasi' lahu al-makan, na yule ambaye kuwa hakupata sehemu, sehemu imeshajaa, falyataakhar, au atasubiria. Idhil aslu adamu taaddudi aljamaat, kwa sababu asli ni kuto kuwa na jamaa zaidi ya moja, kadra alistitaa, kadri ya kiwango itakavyowezekana, na dharura zinakadiriwa kwa viwango vyake maalum. Ala annahu kad yati ahadu min ba'd, huenda akaja mtu tayari baada yake, fayattaru ila iqamati jamaati thalitha, ikawa sasa hapo kuna udhuru kwamba iswaliwe jamaa ya tatu. Kwa hivyo ni aula wale wakasubiria, wale wakimaliza wakaingia wakaswali wao, na watakaokuja wakaswali pamoja na wao. Au katika hali nyingine ni kutafuta sehemu ambayo kuwa haitokuwa karibu na ile pale, wakaswali jamaa yao. Mfano, qamat jamaatu tusalli fi ihda almusallayat, jamaa ya watu, kundi la watu walikuwa wanaswali katika mmoja katika musallayat, sawa iwe katika muasasa mathalan, katika madrasa, iwe sehemu yoyote ile, wakawa wanaswali swala miongoni mwa swala, na ule wakati wanaswali ikaja jamaa nyingine ama wakaja watu wengine, aradu dukhula maa aljamaati alula, wakawa wao wanataka kuingia katika ile jamaa ya mwanzo.
Illa annahum lam yasauhum almakan, isipokuwa ile sehemu ilikuwa haitoshelezi. Wadhalika lidhiqi almusalla, kutokana ule musalla au ile sehemu ambapo kwa wao wanaswalia ni ndogo, haitoshelezi kuingia wale waliokuja. Katika hali kama hiyo, vipi hawa waliokuja watastadriki swala? Vipi wataingia katika swala ya imam? Aljawab ala afradi aljamaati thania, juu ya hawa watu waliokuja mara ya pili tayari, man wajada minhum makana, yule ambaye kuwa atapata sehemu, faliyadkhul maa aljamaati alula, atatakikana aingie katika ile jamaa ya kwanza. Waman lam yajid makana, na ambaye kuwa hakupata sehemu, fa imma an yabhathu an makanin akhar, imma watafute sehemu nyingine, yusalluna fihi, waswali ndani yake. Wa imma an yantadhiru aljamaata alula, imma wasubirie jamaa ile ya kwanza, hatta tantahia, mpaka wamalize kuswali. Thumma yusalluna bianfusihim jamaatan ukhra, ikisha wao wataswali peke yao jamaa nyingine. Aliulizwa al-Imamu Abdullah bin Humaid Salimi, mwanachuoni huyu mkubwa kabisa, aliulizwa rahmatullahi alayhi, arrajuli dakhala almasjida, aliulizwa kuhusiana na mtu amekuwa ameingia msikitini, walimamu kad dakhala fi sala, na imamu ameshaingia katika swala. Faraa jamaata minan nasi, akakuta kikundi cha watu, baadhi ya watu, la yuhsinuna dukhula maa al-imam, hawajui maskini, hawafahamu kuingia ama kustadrik swala ya imam. Je, huyu alioingia anaweza kuchelewesha swala yake mpaka imamu amalize, ikisha aswali pamoja na hawa ambao kwa hawajui kuingia katika swala ya imam? Ikawa jawabu yake al-Imamu Salimi rahimahullahu, la yajuzu lahu dhalik, haijuzu kufanya hivyo, liannahu maamurun hinaidhin an yadkhula fi salati al-imam, kwa sababu yeye wakati ule anaamrishwa aingie katika swala ya imam. Nayo ni maana ya kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha ata ahadukum salata wal imamu ala hali, atakapokuja mmoja wenu msikitini na imamu yuko katika hali yake, manake imamu yuko katika swala anaswalisha, faliyasna kama yasnau al-imam, afanye kama vile imamu anavyofanya, manake aingie katika ile swala ya imamu. Fa fi hadha alhadith, hadithi hii ni amri ya kuingia katika swala ya imam. Kuna amri ya kuingia katika swala ya imam, wajib, ulazima wa kuingia katika swala ya imam, na amri hii iko katika hali ya ulazima, inaonyesha hali ya ulazima, wala hakuna dalili tayari. Anasema Imam Salimi hapa, hakuna dalili kutoka katika inayotoa amri hii kuipeleka katika hali nyingine. Na ujinga wa wale ambao kuwa hawajui namna ya kuingia katika swala ya imam sio udhuru ambayo kuwa ama udhuru ambao kuwa utaondosha ile ila ya ulazima na uwajibu ambao kuwa kwa ajili yake wajaba ala hadha alati ad-dukhulu ma al-imam, imemwajibikia huyu aliyokuja kuingia katika swala ya imam. Kwa maana ule ujinga wao na kutokujua kwao na kutokufahamu kwao hakupelekei kuondosha ule ulazima wa huyu alioingia kuwajibikiwa kuingia katika swala ya imam. Kaifa yakunu jahluhum udhra, vipi ujinga wao utakuwa ni udhuru lighairihim, kwa wengineo, ma annahu la yakfi an yakuna udhran lahum, hali ya kuwa ujinga huo walionao wao na kutokujua kwao hauwafanyi wao kuwa na udhuru wa kutokuingia katika ile swala ya imam. Bali yajibu alaihim ad-dukhulu ma, bali wanawajibikiwa waingie katika swala ya imam. Wa an yataallamu kayfiyata ad-dukhul, na wajifunze namna ya kuingia. Wa in lam yaf'alu, na kama hawakufanya, kaimamihim, kama anavyofanya imamu wao, kanu asina fima indi, anasema watakuwa ni wenye kupata madhambi, makosa tari ninavyoona mimi. Yani Sheikh anasema anavyoona yeye watakuwa wamefanya kosa, bitarki dhalika alwajib, kwa sababu tu ya kuacha ule wajib ambao kwa wao umewajibikia kuingia katika swala ile ya imam.
Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelimishe tusoyajua na tujalie kuyafanyia kazi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.